Waliweza kuupanga hichi kibao chao, kabla ya kuweza kupatana au walipatana ndio mambo yakaweza kunoga zaidi. Tell us, African Princess.
Hapana, hiyo nyimbo kwanza ilikuwa tayari imeshaandikwa. Tangia mwaka jana nilikuwa nayo. So wakati tumechagua kwamba tutaimba nyimbo hiyo, tulivyokutana studio tuliandika kitu kipya kabisa. Yaani tulitaka tuimbe hivyo hapo hapo, tulitunga kitu kipya.
Oh, okay. Mi ningependa kujua Nandy, unajua kuna wasanii wengi sana ambao ungeweza kuwakalisha kwenye hii collabo. Kwa nini uliamua kwamba lazima iwe Harmonize?
Harmonize.
Mbona sio mtu mwingine?
Yeah, ni kweli wasanii wengine wa kiume wangeweza kukaa, lakini kwa nini Harmonize? Kwa sababu ni wakati sahihi wa mimi na Harmonize kufanya kazi na ni msanii mzuri na anafanya kazi zake kwa bidii, so hatukuona kuna ubaya kama kufanya naye kazi.
Okay. Umesikia kibao? Watu wamesikia kibao kikicheza pale. Maana ficha, hebu tuambie hili swala zima ambalo umepata kuzungumzia pale. Wacha lizame. Ah! Shazama nini? Hebu tell us.
Well, ina maana nyingi sana, lakini mimi ningependa wasikilizaji, mashabiki watafsiri wao wao. Kila mtu atakuwa na maana yake, kwa kila mtu aichukue hiyo kwa maana yake yeye.
Okay, mimi binafsi kuna kitu ambacho kinanichanganya Nandy. Kuna mistari hapa DJ Flash, naomba urudie. Kuna mistari hapo ikianza unasema niruhusu chuku chuku ni alafu ni sosomole. Hebu DJ Flash anzisha ngoma. Ningependa unifahamishe maana ya ndani ama unamaanisha nini kwenye hiyo mistari. Niruhusu
Oi boy,
chuku chuku.
Konde boy.
ruhusu chuku chuku nisosomole, mina ning'inia kwa maratini popowe kiruchu nipe tena baba.
On the beats.
Okay, sasa hapo ndio unamaanisha nini hasa Nandy unaposema niruhusu chuku chuku nisosomole?
Chuku chuku.
Hebu tufafanulie unachomaanisha katika hiyo mistari.
Okay, nasema niruhusu chuku chuku nisosomole. Niruhusu chuku chuku nisosomole. Chuku chuku, that means mtu akiwa amepika mchuzi, umeona wanyama inaitwa chukuchuku, yani inakuwa mchuzi fulani mzuri. Nisosomole maanisha niruhusu chukuchuku nile, yani niruhusu hichi chakula kizuri, kizuri nile.
Umeshiba shiba.
Mimi naning'inia kwa manati nipopoe, yani mimi nime fall in love kwake, ni kama mtu ambaye amening'inia.
Ah.
Kwa hiyo manati ikimpiga anadondoka chini. Kwa manati nipopoe, nipopoe, yani niokoe.
Kiswahili, Kiswahili.
Acha jua lizame,
Na raha ya kuingiza ujue inapotokea.
acha lizame,
Unapenda vya giza giza kama hujanizoea.
acha jua lizame.
Mama unafanya tembo kutwa nadindisha mkonga, ondo kiboko ya warembo wale wanaojipitisha vitonga, penye dhiki na shuruba ulinikumbata pikipiki upande popote lipo.
Ah. Mimi nakwambia mapenzi na mambo yake Nandy.
Mapenzi na mambo yake yani.
Juzi yaani umeringisha pale ukatesa kwenye mitandao, mpenzi Billnass hapa na pale, lakini ukiangalia video unaona kwa kweli umepata kupigana busu na Harmonize.
Kuna ile part ya mwisho sijui karibu tumeangalia vizuri. Ni kama ambao anampiga busu Harmonize.
Yes. Yani kumbusha video fulani.
Nandy tuwekee wazi. Alafu inasemekana Billnass amemind it.
Ati memind wewe ungekuwa ungehisi vipi?
Kama ni maigizo sawa. Lakini siwezi ruhusu maigizo ya kupitiliza.
Wakati mwingine wewe unapitiliza.
Haya, labda Nandy atuambie.
Imekuwaje pale nyumbani, kwema ama kidogo kumeharibika?
Kwanza kwenye video, yes, Billnass alikuwepo mwanzo mwisho na amesaidia kuongeza ideas, especially idea ya mwisho pia yeye mwenyewe alikuwa ni mmoja wapo wa kuisuggest itokee.
Oh.
Oh.
Kuhusu busu, obviously haiwezi ikawa ni kweli kwa sababu Harmonize ni mume wa mtu na mimi ni mchumba wa mtu, alafu ndio maana tumeweka mkono, lakini ile kutengeneza tu taswira fulani, lakini haikuwa kweli.